Ebana, tumsikilize Ramadhani Kampira, yeye ni mwenyekiti wa wachezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Pengine dabi hii anaionaje?
Kikosi cha Yanga, sikiza nikwambie, Yanga haina matatizo. Umeelewa? Isipokuwa mechi ya Simba na Yanga siku zote haina utabiri. Umeelewa? Yanga inaweza kuwa nzuri sana na ikapigwa. Umeelewa bwana? Simba inaweza kuwa nzuri sana na ikapigwa. Umeelewa? Yaani tuna mifano mingi na kuna mfano mmoja mimi napenda kurudia siku zote. Umeelewa? Kuna mfano mmoja mimi napenda kurudia siku zote. Kwa mfano mwaka 76, mwaka 76 Yanga ilikuwa nzuri sana lakini ikapigwa goli 6. Umeelewa bwana? Yanga ilikuwa na wachezaji wazuri wazuri kabisa. Mwana goalkeeper Madare, fullback Makomore, fullback Seman Saidi, Charles Mwanga, Seman Jongo, Sam Kampambe, Shaban Katula, Suzuki. Nafikiri uko hujazaliwa wewe, Suzuki. Alafu Ezekiel Grayson, Juju Man, Center forward Mlinda Ramadhani, maajabu. Yanga Fadhili Bwanga 11, Ayubu Shabani, Ayubu Shabani Mkindi Nylon. Lakini Yanga ikapigwa 6. Hebu fikiria. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mechi za Simba na Yanga siku zote hazina utabiri. Mechi ya Simba na Yanga inaamuliwa groundini. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema wewe Simba si una kikosi kipana, hiyo nini nini, ni kujidanganya tu. Na siku zote anayejua mpira hawezi kutabiri bwana, wanatudanganya danganya tu watu hawa. Hata walimu wengine mimi nawadharau kwa sababu wana uongo uongo kwamba kesho tunashinda. Huwezi kusema hivyo mpira, kocha hawezi kusema kwamba kesho tunaenda kushinda. Na wao wenzao wamejiandaa pia, unaelewa? Kwa hiyo nakwambia kwamba mechi ya Simba na Yanga haina kutabirika, isipokuwa maamuzi ya Simba na Yanga yanakuwa groundini.
Lakini Yanga wamecheza bila kufungwa mpaka hivi sasa, unafikiri itakuwa ni kigezo tosha kutopoteza katika mchezo huo?
Tunajipa imani na hilo. Tunajipa imani na hilo kwa maana ya kwamba tuna defense nzuri, tuna beki wazuri, umeelewa? Sasa tuna beki wazuri, lakini striking lazima niwe mkweli, striking poor, umeelewa? Na tunapata magoli lakini ya tabu, magoli tunapata jioni, hebu fikiria, eh? Tunakaa na pressure we mpaka dakika sio ya 82 ndio 83 ndio 88 tunapata goli, yani tunahema, tunahemea gesi, ni balaa hilo. Lakini Yanga lazima ni wa kweli kwamba kwa defense Yanga wako hawana matatizo, wako vizuri, umeelewa bwana?
Kwa hiyo unataka kusema Yanga haiwezi kushinda kwenye mechi hii kwa sababu safu ya ushambuliaji ni butu?
Yanga itashinda, nimekwambia mechi haitabiriki, umeelewa? Nimekupa mfano kwamba Yanga ilikuwa na Fuadi Wembe lakini ikapigwa 6. Simba ilikuwa na timu si timu gani, si tukapiga 3-0. Umeelewa hicho kitu bwana? Umeelewa? Nataka nikwambie ni kwamba vipi mechi ya Yanga na Simba, yani huwezi kuitabiri. Umeelewa? Umeelewa bwana? Huwezi kuitabiri, haitabiriki yani hiyo mechi.
Huyo ni Ramadhani Kampira, mwenyekiti wa wachezaji wa zamani wa klabu.